Haya, Morning Trumpet inaendelea na sasa ni mapitio ya magazeti, kuangalia magazeti yameandika nini katika kurasa zake za mbele na kurasa za nyuma. Nalo gazeti la Tanzania Daima, Fikra Kinifu Jumapili ya leo, gazeti la Mwananchi, Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili na Habari Leo Jumapili pia ninalo hapa. Magazeti ya michezo ni Sport Leo na Dimba. Haya ndio magazeti ambayo yamenifikia hapa studio, nami nitakupitisha tu kwa muktasari kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele za magazeti haya na zile za nyuma za magazeti ambayo yako hapa. Mtanzania Fikra Kinifu Jumapili wameandika Ngeleja, hii ni mikataba mibovu, Ngeleja, Karamagi, Yona watajwa tena. Ni kamati yafichua jinsi walivyoruhusu serikali kukamuliwa, ya baini mtumishi kulipwa mshahara milioni 96 kwa mwezi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4, undani zaidi katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Na idadi ya wanandoa waliouana yashtua. Mwaka 2016 hadi Mei 2018 wanandoa 341 wameuawa. Wanaume waliouawa na wake zao kwa mwaka 2016 ni 37, 2017 ni 30, 2018 ni 3. Na wanawake waliouawa na waume zao 2016 ni 114. Mwaka 2017 ni 333 na Januari hadi Mei mwaka 2018 ni 24. Itaonekana ni kwa kiasi gani wanawake waliuawa zaidi na waume zao. Haya ni matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika siku za hivi karibuni. Naam, tukiendelea kusalia katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, Magufuli aunda jeshi jipya CCM. Jeshi katika funga na fungua semi, neno lililotumika katika isivyo rasmi kwa maana ya timu. JPM Majaliwa wamlilia mama yake Bashe. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa pili. Amefariki dunia mama mbunge wa Nzega Hussein Bashe. Mtibwa Sugar wa mabingwa FA. Habari hii ipo kwa nyuma katika ukurasa wa gazeti, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Shiza Kichuya alivyomrejesha Kaheza Simba, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Yanga waitaka Simba Kenya. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti hilo. Nichukua gazeti la Habari Leo. Habari Leo wameandika mawaziri wanne waanikwa mikataba mibovu, ni waliotajwa pia katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Ngeleja, Karamagi na Yona watajwa tena, limeandika gazeti la Mtanzania. Habari Leo wasema mawaziri wanne waanikwa mikataba mibovu, habari kamili katika ukurasa wa pili. Jaji Wambali ateuliwa mahakama ya rufani. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Museveni anasema Nyerere alikuwa mzalendo wa kweli mzazi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ni katika picha ipo spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akimkabidhi kaimu kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Profesa Makame Mbarawa taarifa mbili za kamati alizounda kuchunguza na kushauri kuhusu sekta ya uvuvi wa bahari kuu na gesi asilia Dodoma jana. Na anaonekana pia naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson. Dr. EFD za tengamaa, TRA ya hararisha zisizimwe. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Watoto wawili walioungua moto hutibiwa Muhimbili kila siku. Ajali za moto zinavyoendelea kuongezeka. Na katika ukurasa nyuma wa gazeti la Habari Leo, Mtibwa sasa ya kimataifa, ndivyo limeandika. Na Kwasi bado ameota yondani, na Yanga yatamba kuiadhibu Kakamega. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi limeandika ripoti ya bunge ya waweka mtegoni mawaziri ni waliowahi kuhusika na kilimo na uvuvi, yataja mfanyakazi aliyelipwa mshahara milioni 96 kwa mwezi. Habari kamili katika ukurasa wa 6, no, ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Zitto Kabwe asema tafakuri ya Mbowe isibague watu. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Rufaa za uchaguzi Daruso bado paswa kichwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na sababu za watu kutokuwa waaminifu wa ndoa.
zimeelezwa pia katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwananchi. Na wazabuni watishia kuacha kulisha vyuo wasipolipwa madai, na biashara hatari, wajanja watumia ombaomba. Hii ni series inaendelea katika gazeti hili ukurasa wa 8. Dr. Bashiru na mjadala mpya wa watendaji wa vyama majukwani. Habari kamili utaipata kwa kina katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwananchi. Na tukienda katika vidokezo vingine, hatimaye Mtibwa Sugar yarudi kimataifa. Hii ni habari ipo katika ukurasa wa mchezo. Hebu tuende huko nyuma katika ukurasa wa mchezo. Mtibwa mdomoni mwa CAF limeandika gazeti hili, na Klopp ampiku Pochettino Real Madrid. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa 32 katika gazeti la Mwananchi. Na Kaheza awatumia salamu Boko Okwi Simba Sports Club. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Mwananchi alivyoandika katika ukurasa wa nyuma na ukurasa wa mbele. Nipashe Jumapili ya leo, Mwanga wa Jamii, wao wanasema ofisa alipwa mara 10 mshahara wa JPM. Haya, anaonekana pia Spika Job Ndugai akipokea ile taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kamati maalum ya bunge kuchunguza na kushauri kuhusu masuala ya sekta ya gesi na masuala ya uvuvi katika bahari kuu. Mawaziri watajwa madudu mikataba ya uvuvi na gesi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Wanafunzi diploma kulamba mikopo. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na ni hayo. Kikwete afunguka, Kinana kung'atuka. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Ni hayo. Na katika ukurasa wa nyuma, Yanga itamani Simba Sport Pesa, na kocha atoa neno, Kamusoko atamba, JKU na dawa ya Gor Mahia. Hayo ni katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Tukaangazia magazeti ambayo huandika michezo pekee na burudani nyingine. Ni gazeti la Sport Leo limeandika raha usajili za hamia Yanga. Raha usajili za hamia Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Sport Leo, mwanzo mwisho anajiita striker la Benin limesajili kweli. Limesajili kweli. Apewa jezi ya ngoma, apelekwa Nairobi kutoka Benin. Haya. Makocha wasubiria simu ya Real Madrid. Haya. Bila shaka ni baada ya kocha wake kujiuzuru na kwenda huko Qatar. Kuelekea kombe la dunia utaipata kwa kina katika ukurasa wa 12. Na Mtibwa ni Mtibwa mwakilishi kombe la CAF. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza, ikiendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Sport Leo. Katika ukurasa wa nyuma, makocha wasubiri simu za Real Madrid. Real Madrid wakipiga simu lazima upokee tu, ni kauli ya kocha mmoja huyo, Tottenham, kocha wa Tottenham, na ametoa kauli hiyo baada ya Zinedine Zidane kuachia ngazi ghafla. Kwa hivyo nafasi ipo ya kazi hiyo. Utata wachezaji kombe la dunia umeelezwa pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Sport Leo. Nimaliza na gazeti la Dimba. Striker mtamsahau Ngoma. Striker mpya wa Yanga anasema mtamsahau Ngoma. Pasco Wawa naye atumiwa tiketi. Habari kamili katika ukurasa wa pili utapata kwa kina. Jeuri ya fedha ya mzuia Kichuya Msimbazi. Ni hayo katika ukurasa huu wa kwanza. Na Hispania, Brazil mabingwa kombe la dunia. Habari kamili katika ukurasa wa pili utapata kwa kina. Haya, tuende katika ukurasa nyuma, ni tuleteni mashabiki Madrid wamtaka Klopp, wawakataa Pochettino na Wenger. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Ni hayo kwa ufupi katika magazeti ambayo nimekuwa nayo. Nilikuwa na gazeti la Dimba liloandika habari za kimichezo, Mwana Sport Leo, gazeti la Nipashe, Mwananchi, gazeti la Habari Leo na pia gazeti la Mtanzania Fikra Kinifa. Asante kwa kuwa nasi, tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti kwa leo Jumapili, na punde tutakuwa na mada yetu ya siku, na nimekudokeza kwamba ni mwendelezo wa mjadala kuhusiana na maandalizi ya uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Morning Trumpet.